Mwenyekiti, Daktari Samia Suluhu Hassan hakika ameweka kiwango na rekodi ya juu sana. Hotuba yake aliyoitoa tarehe 14 Novemba nimeifananisha na hotuba iliyowahi kutolewa na Margaret Thatcher aliyekuwa waziri mkuu mwanamke wa Uingereza tarehe mwaka 1979 baada ya kushinda uchaguzi. Margaret Thatcher na yeye katika hotuba yake ile alihimiza umoja na mshikamano. Naomba ni rekodi kwamba Margaret Thatcher alisema, "Wherever there is discord, may we bring harmony. Wherever there is error, may we bring truth. Wherever there is doubt, may we bring faith. And wherever there is despair, may we bring hope." Na maneno haya ni sawasawa na maneno aliyoyazungumza Daktari Samia Suluhu Hassan akitutaka kama taifa tujirekebishe, tujielimishe na tuboreshe demokrasia yetu kwa kufuata misingi na tamaduni zetu. Huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kwa hakika ameweka rekodi kama mwanamke kiongozi bora katika dunia hii. Na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametekeleza majukumu yake, hapana shaka kiwango cha Margaret Thatcher ameshakipita. Hakika mwanamama huyu amefanya mambo makubwa katika taifa letu, na mimi ninamtia moyo kwa maneno ya kitabu kitakatifu, kitabu cha Qur'ani. Kuna mahali panasema, "Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna," kwamba yasikuhuzunishe maneno yao, hakika sisi tunajua yaliyofichamana na yaliyo wazi. Mungu wa mbinguni ambaye anaiona kazi kubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan, nina hakika yuko pamoja naye na ataendelea kumlinda, na Tanzania itaendelea kusimama katika viwango vya juu kabisa ndani ya dunia hii.